Palia tafadhali mashukura mwanamichezo mwenzangu pote pale ulipo. Jina langu naitwa Florence Renatus, mwenzangu ni Yusuf Katalambula. Ni wakati mwingine tena tunakutana mimi na wewe, sisi na wewe, si ndio?
Mm.
Sisi na wewe. Nikisema mimi na wewe maana yake wewe nimekuexclude. Kwa hiyo sisi na wewe mtazamaji wa Data Sports kwa ajili ya kupeana taarifa nyingine nzuri ya kimichezo, na kubwa zaidi ni mwendelezo wa ligi kuu ya Tanzania bara, mnyama Simba hii leo kibaruani bwana, akiendeleza pale ambako aliishia kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Fountain Gate, na leo kibarua kingine ni dhidi ya Namungo FC.
Yeah.
Na Namungo ya Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene.
Mm.
Hapa nataka kidogo juu nipe ka story ka Guardiola mnene, iliendaje wakampa jina la Guardiola mnene, na Guardiola huwa anajua kwamba anaitwa Guardiola mnene
Kutokana na staili ya uchezaji hasa wakati anaenda katika klabu ya Simba na ika nazungumza sana pira litembee,
ya uchezaji eh? Ya, vile sasa hivi Pep na Man City yake siku hizi wanapaki basi sana wakikutana na Giant team.
zinapigwa ndege.
Zinapigwa. Bwana, karibu ndani ya Data Sports. Lazima tuwakumbuke kwanza Tanais, hawa ni wauzaji na watengenezaji wa pool table bora na za kisasa kabisa katika ardhi hii ya Tanzania. Nishakwambia kwamba mpira una stress kubwa sana, huenda hata leo ukapata stress. Kwa hiyo hakikisha umeandaa muda wako kwenda kucheza pool table yako majira ya baada ya mchezo kuweza kumalizika.
Yes.
Unaenda pale unacheza pool table yako, lakini lazima nikwambia kwamba sio kila pool table ni ya kucheza. Pool table zingine ni za lawama tu. Kama ambavyo unajua siku zote sisi ambao tunapenda kucheza pool table, kwa pembeni kunakuwa na kamzigo fulani hivi kwamba tukimaliza mtu akishinda basi anachukua mpunga wake pale pembeni. Sasa unakuta pool table kwa chini wameweka tofali kwamba sije kabinuka hivi. Pap pap, umepiga kete, mtu kapiga tofali chini, pool table imeinama, vurugu zinaanza. Kwa lazima nikwambie kwamba pool table bora na za kisasa kabisa zinapatikana kwao Tanais. Kisha unawatembelea Tanais ili uweze kujipatia pool table bora na za kisasa. Na sasa nikwambie karibu tena ndani ya Data Sports uyasikilize yale ambayo yametuleta mbele zako. Mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Namungo Southern Killers, wauaji wa kusini, Namungo ya Pep Guardiola mnene.
Mm. Yes. Yep. Mm.
You remember the last game Simba amecheza dhidi ya Namungo?
Mnene.
Kilichotokea kwenye ule mchezo?
Simba alishinda.
Simba alishinda.
Mm.
Achana na Dar es Salaam ile iliyochezwa kule nyumbani kwa Namungo.
Mm. I think alishinda.
So wanatumia ule uwanja wa Kassim Majaliwa, si ndio? Yeah.
Alishinda kwa sababu Simba alipoteza
Walishinda, lakini mpira mechi ilikuwa na mambo mengi sana uwanjani. Kama unakumbuka.
yeah.
Mambo yalikuwa
Nakumbuka Simba alipoteza mechi mbili dhidi ya Yanga. Alitoa sare dhidi ya Azam, dhidi ya Fountain Gate na dhidi ya Coastal Union. Alishinda dhidi ya Namungo.
Alishinda. So kuna mambo fulani yalitokea tokea pale uwanjani.
Yes.
Ni kama vile Guardiola huwa Guardiola mnene huwa ana challenge anaowapa Simba Sports Club wakikutana, licha ya kwamba maneno huko nje huwa yanakuwa mengi sana.
Yes.
Pengine Simba kwa sasa hivi ilivyo haina kocha mkuu, lakini yupo Matola, si ndio?
Mm.
Na wanaenda kukutana dhidi ya Namungo. Aina gani ya mechi ambayo Simba expect kuweza kuipata ukilinganisha na Simba sasa hivi ambayo cha msingi alama tatu? Ukiangalia game waliocheza dhidi ya Gaborone, fitness ya wachezaji wa Simba tushajadili sana, hili ni kama vile haikuwa vizuri sana.
Mm. Yes.
Hatujui ni nini kinachoendelea, mengine ni ya kitaalamu zaidi. Wanaenda kucheza dhidi ya Namungo ambayo yuko Guardiola, ambaye kwa sasa hivi ukimwangalia na alama zake 4. Kwa na hakika nikimpasua Simba hapa nachukua zangu tatu.
Mm. Yes. Sijajua kama Suleimani Matola atanidisappoint kama alivyofanya kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Fountain Gate, aina kikosi ambacho ameingia nacho na mpira ambao ulikuwa ukichezwa pale. Binafsi sijawahi kuwa muumini wa Suleiman Matola. Yaani Suleiman Matola kwenye mechi chache ambazo waga anachuaga timu, naonaga ni aina ya kocha ambaye, yani kama ni kocha ambaye anataka wakongwe zaidi wacheze kuliko uhalisia.
Okay. Okay.
Kuna kipindi pia aliachiwa timu tukaona John Raphael Bocco akawa akacheza kwenye zile mechi mbili ambazo ameachiwa, mechi ambazo hazikuwa na impact kubwa sana kwake yeye. Tumeona mchezo uliopita Mzamiru Yassin, tumeona bado mzito, alikuwa na struggle. Kwa hiyo anaenda kucheza dhidi ya Namungo ambayo wengi tunamtaja Juma Ramadhani Mgunda kama Pep Guardiola mnene, tunamsahau pia Ngawina Ngawina kama kocha msaidizi, naye amekuwa bora sana kwenye eneo la ukochi. Lakini Juma huyu Mgunda ni kocha ambaye pia aliwahi kuwa kocha mkuu na msaidizi wake akawa Suleiman Matola kwa nyakati kadhaa wakati akiwa Simba. Kwa hiyo unaweza ukasema labda mwanafunzi na mwalimu wake, tunaweza tukasema hivyo, ama labda tunaweza tukasema kwamba Juma Ramadhani Mgunda pengine labda Kuna vitu ambavyo anavijua kwa Suleiman Matola, kwa sababu pia washakuwa wote kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo yeye naamini huu utakuwa ni mchezo ambao wachezaji wa Simba watahitajika zaidi kufanya bora zaidi kuliko kutegemea zaidi mbinu za Suleiman Matola, hasa katika kipindi hiki ambacho umeona timu ilikuwa imecheza mfumo wa 4-2-3-1 kwenye mchezo wao dhidi ya Fountain Gate, lakini tumeona dhidi ya Gaborone chini ya kocha Hemed Suleiman Morocco wamecheza kwenye 4-4-2, wanarudi tena kwa Suleiman Matola.
Mm. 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 Mm.
Kwa unaweza kuona ni mechi tatu ambazo timu inapitia kwenye nyakati tofauti tofauti. Wachezaji ndo wanaweza kalielewa hili. Kuna kitu kinasumbua kama kuelewa mbinu za mwalimu. Bora iwe darasani kuliko kuwa uwanjani, kwa sababu darasani mimi naweza nikakufundisha definition ya kitu fulani na wewe mwalimu kaja ukafundisha kitu fulani, lakini ikawa ni kitu kimoja tu, the way jinsi wewe tu ambavyo unaweza uka nani, lakini tofauti kwenye mpira.
Mm. Sure.
Kwenye mpira anaweza kaja kocha akakwambia wewe majukumu yako ni wewe ni beki, lakini sitaki zaidi nikutumie beki, wewe unakuwa invited, kwa maana unaunganika na viungo.
Mm.
Alafu anakuja mwingine anakuambia mimi sitaki uingie ndani, mimi nataka ile eneo lako la pembeni ulitumie zaidi.
Mm. Sawa.
Alafu mwenye jukumu la kuingia ndani atakuwa ni winga wako wa juu. Huu mfano upata kwa Arsenal. Akicheza Lewis Skelly anaingia zaidi ndani kuunganika na kina Martin Zubimendi pamoja na Declan Rice.
Mm. Mm. Mm.
Lakini akicheza Riccardo Calafiori ni mzuri sana kwenda ku overlap eneo la pembeni.
Calafiori. Mm.
Ndio maana umeona amekuwa vizuri sana kwenye kuscore na kadhalika.
Sawa.
Rejea goli dhidi ya Manchester City na baadhi ya kosa kosa zingine ambazo alikuwa akizionyesha.
Mm.
Kwa hiyo kwangu mimi tahadhari kubwa sana kwa Suleiman Matola.
Mm.
Anahitaji aipange vizuri sana timu yake. Aangalie kile ambacho kinafanywa na wengine. Lakini kama akirudi akapanga vile ambavyo amepanga katika mchezo dhidi ya Fountain Gate, anaweza akakutana na changamoto kubwa, kwa sababu anaenda kukutana na Namungo wenye pointi 4 na Namungo wenye timu ambayo imekamilika kuanzia golini na Himana, tunajua ubora aliokuwa nao.
Mm. Jamaa huwa ana mbwembwe sana. Ikifika mpaka dakika 60 hivi Simba hajapata goli, ndo watanielewa vizuri.
Analala, anapoteza muda vibaya mno. Kuna yeye na kuna huyu ambaye sasa hivi ameenda Rayon Sport, alipita Dodoma.
Yaani ikifika huyo bwana. Kuna mwingine simkumbuki, sio alicheza timu gani huyu jamaa. Yupo hapa Tanzania, nikimkumbuka ana hizo tabia yani kulala. Ni kidogo ameshalala. So naima na watu watamuona vizuri Simba asipokuwa amescore hata goli moja au awe nyuma, in short tu Simba awe nyuma kimatokeo.
Kwa nyuma
Dakika ya 50 na kitu pando watamuona vizuri.
ndio kuna changamoto.
Yeah.
Ukirudi kwa kikosi chao hicho hicho Namungo, wana mabeki wa kati ambao wana uzoefu. Osen Kayaz sawa, umri wake mdogo, lakini kucheza Simba tunalisha kucheza pia mechi ya dabi, unaona kuna kitu amegain, lakini pia anaweza labda akamsaidia mwalimu kwa sababu alikuwa wote katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, hasa kwa stadi wale viungo wao washambuliaji wa Simba. Lakini pia anadabo na Daniel Amoah Mgana huyu ambaye amepita Azam, amekaa pale kwa takriban misimu kadhaa, kwa unaweza kuona kuna experience kwenye eneo lao la kati, kwa maana ni mabeki ambao wamewahi kucheza katika timu kubwa. Ukija juu unakutana na Makambo, hakuna sehemu jua Makambo, Makambovic yupo juu, lakini sasa hivi ameongezeka Shahame, tunajua ubora wake, kile ambacho amekifanya hasa kwenye ile tournament ambayo ilianzishwa kule Tanzanite chini ya Fountain Gate, tumeona ubora aliokuwa nao Shahame.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia ukiangalia kina Rogers unaweza kuona ni moja ya timu ambayo nzuri sana na inaakisi ubora wao.
Umemsahau Asamoah Gyan.
Asamoah unaona inakuwa ni Daniel, inakuwa ni timu bora sana.
Mm. Daniel Asamoah, Asamoah Gyan. Daniel Asamoah.
Kwa hiyo kwangu mimi naamini tutaenjoy football, lakini pia nitahitaji kumuona Suleiman Matola walau kama anaweza kanishawishi kwenye mchezo huu, lakini mbinu zake, selection yake ya kikosi, mimi bado sijawahi kuwa muumini wa Suleiman Matola.
Mm. Nafikiri kitu
Ingawaje pia hajawahi labda kuachiwa mechi nyingi, hizi mechi moja moja mbili mbili, lakini kuna kitu nakiona. Ukiangalia katika klabu za hata barani Ulaya, Manchester United, umeona baadhi ya makocha ambao wanaachiwa kama caretaker, umeona kuna vitu ambavyo wanavifanya.
Mm.
Ljungberg aliachiwa Arsenal, tumeona hakutoka nje ya kile ambacho alikuwa anakifanya Unai Emery.
Mm, yeah.
Lakini pia Manchester United chini ya Ole Gunnar Solskjaer mpaka akapewa timu, umeona kile ambacho alikuwa anakifanya. Lakini sivyo bahati kwa Suleiman Matola, akiachiwaga timu mara nyingi sana waga anapangua kikosi na anapanga chake, na mara nyingi watu lazima lalamike kwamba timu haijafanya vizuri. Kwa hiyo Mimi jicho langu kubwa sana litakuwa kwa Suleiman Matola kwenye mbinu zake na kwenye kikosi ambacho ataselect dhidi ya Namungo.
Umenikumbusha story ya Cedric Kaze na Nasreddine Nabi. Yaani Nabi alikuwa akimwachia Kaze timu yake tu. Akamwambia bwana, hebu shikilia timu hapo, mimi naenda nikapumzike kidogo. Kwa ile Mapinduzi Cup Yanga alienda akakombwa zote.
Nikapumzike. Wanakuwaga na changamoto. Yaani kocha msaidizi ukiachiwa timu ukajifanya kubadilisha mifumo, lazima watu timu wasielewe kabisa.
Kabisa.
Cedric Kaze alifanya hivyo. Tumeona huyu nani Suleiman Matola na tabia ya kufanya hivyo. Yaani ukienda tu tofauti lazima tu tuwavuruga wachezaji. Na naheshimu wachezaji wetu sio kwa ubaya, lakini asilimia kubwa wachezaji wetu hawajapita misingi mizuri ya soka. Wengi wao sana wanaamini kipaji walichokuwa nacho na wanachukua maelezo machache sana kutoka kwa walimu. Sasa kama amesha pata maelezo ya kufanya hivi afu wewe kwa muda mchache unataka kuja kubadilisha, mwisho wa siku ndo unaanza kuwatukana wachezaji, huyu anacheza hivi anacheza hivi na kadhalika. Kwa hiyo Suleiman Matola ana kazi kubwa sana ya kufanya. Ndio maana pia unaona zinakuja tetesi ambazo pia wenyewe wanathibitisha kwamba si za kweli, Ahmed Ally kuhitajika kocha JKT kuja kuwa kocha msaidizi na kadhalika, vitu ambavyo vinazungumzwa kutokana na kile ambacho anakiona kwa Suleiman Matola. Kwa hiyo Matola mimi natamani sana leo aonyeshe kwamba yeye ni nani na pengine labda msimu ujao tumuone akienda katika timu nyingine.
Inawezekana kwa Matola kuweza kuonyesha yeye ni nani kwenye mchezo kama huu. Hii kumbuka sio Fountain Gate ambayo iliingia ikiwa na drama drama nje ya uwanja na bado ilimpa Simba tough game mwanzoni mwa kipindi cha mchezo. Lakini hii ni Namungo FC ya Juma Pep Guardiola mnene. Kwa hiyo kunawezekana tukapata moja ya mechi bora sana siku ya leo kati ya Simba pamoja na Namungo. Let us wait and see. See you later and not goodbye. Nyuma kamera alikuwepo Paco.